Bwana Yesu Kristo atukuzwe. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Kwa jina anaitwa Alexi Haruni.
Una shuhuda ngapi?
Na shuhuda moja tu. Nilikuwa na kikapu, nilikuwa na mkoba.
Ulikuwa na mkoba? Wa sokoni au mkoba wa nini?
Nilikuwa na mkoba. Sasa nilikuwa na mkoba ulikuwa unanisumbua sana usiku wakati nilikuwa.
Mkoba wa nini?
Mkoba wa uganga.
Mkoba wa uganga.
Ndio.
Ehe.
Sasa ulikuwa unanisumbua sana usiku wakati nikiwa kwenye usingizi. Ulikuwa unanitokea watu wananitokea.
Sawa.
Walikuwa wananitokea watu wakiniambia maneno mengi ambayo
Kwamba sasa ule mkoba ulikuwa unakusumbua kila ukilala. Baada sasa ya maombi nini Yesu amefanya?
Yani ulikuwa wananiambia kwamba ni yani wananionyesha dawa.
Sawa, sasa baada ya maombi nini kimetendeka?
Baada ya maombi wakawa walijilia wakaniambia kwamba tumeshindwa.
Wakasema wameshindwa.
Wakaniambia tumeshindwa.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, wote wanaokufuatilia ruka juu, sema asante. Yaani baada ya maombi ya kuhani wanakuja wanasema tumeshindwa.
Wakanambia tumeshindwa, tunakuachia, haturudi tena.
Na kuanzia hapo
Wakanambia kabisa basi kabisa haturudi tena kabisa.
na wametoka moja kwa moja.
Yani
Wewe nyanyuka tena kwenye kiti chako, piga tena makofi yenye ujazo. Hii hapa ni nini?
kwa namshukuru sana Mungu sana sana, maana kabisa nilikuwa najua kabisa, yani mimi nimetembea sehemu mbalimbali ikashindikana, nimepita nimefika mbali sana.
Ikashindikana. Lakini kwa kuhani Musa imewezekana.
Yani kwani Musa hapa ndio imewezekana, nimepita.
Na umeleta na mbuzi au sio wa kwako?
Nimeamua kumleta mbuzi ile kwa ajili ya kumshukuru Mungu maana
Anywe supu sasa kuhani. Wewe vigelegele vyako viko wapi? Makofi yako yako wapi? Hebu piga tena amina nyingine nzito. Nadhani kuna watu wenzakao mjui, ndio maana tunamhojihoji hapa. Huyu jamaa alikuwa asikii kabisa, alikuwa ni kiziwi. Lakini leo Yesu amekunyosha mpaka na suti unavaa.
yani namshukuru sana hata nikiangalia kabisa jinsi nilivyovaa, yani kwa hivi nilikuwa nashindwa kuvaa kabisa.
Hata kuvaa ulikuwa unashindwa.
Nilikuwa nashindwa kuvaa.
Wewe kwa nini vigele? Hapana, ungenyanyuka. Hebu nyanyuka kwenye kiti chako, piga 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 piga, ongeza amina kubwa. Piga tena ile amina nyingine ya kutosha. Sema na vigelegele tena vingine vizito kabisa hapo ulipo.
Umemsikia kijana wako mzee Shimiu?
Hapo.
Alikuwa bubu na kiziwi, alikuja kichaa.
Kabisa kabisa.
Leo amepona, anapiga na suti.
Amen.
Na juzi ameniletea mchumba anataka kuoa.
Wewe hebu nyanyua mikono yako juu, piga ile makofi mazito. Ai!
Ni hatari sana. Na sasa hilo jambo mwenye senior pastor na mzee mulisimamia aoe sasa. Na sasa hivi tumefungua milango ndoa, hata ukiwa mtu mmoja unaweza ukafunga ndoa hapa Ngome.
Amen.